Na dakika kidogo tu tulirejelee lile swala lile ambalo marehemu Magoha pia alikuwa amelikataa kwa kiwango kikubwa, swala la wazazi, walimu kuhakikisha ama kusukuma watoto kwenda kupata alama za juu, sana sana hii A ambayo kila mmoja anaipigania.
Nilikuwa nikisema kwamba kabla hatujasitisha kidogo kwamba kwa sababu ya wazazi kusukuma walimu, kusukuma wanafunzi, kusukuma kila mtu kuhusiana na hii A, watu wametafuta sasa, walimu wakuu, walimu wenyewe na hata wanafunzi wanatafuta njia mbadala ili kuunda sura na picha nzuri ya shule. Ndio sababu wanatumia mbinu ambazo hazifai kujizolea alama. Kwanza kwa shule za kibinafsi, kwa sababu ni biashara. Ikiwa shule itaonekana vizuri, wazazi wote watakwenda pale, maanake wanataka alama nzuri. Wanasahau kwamba alama nzuri ni nzuri, lakini je, huyu mwanafunzi pia amelelewa katika mazingira na kuletwa vizuri? Pili, katika shule za serikali pia majina ni muhimu, kwa sababu pale ndipo ambapo watu wanatumia idadi ya wanafunzi kupata tenda ya chakula na vitu vingine. Kwa hiyo ukizoa wanafunzi wengi zaidi, inamaanisha kwamba masuala haya ambayo nimeona waziri anazungumzia kuhusu sare za shule, ndio chakula na mambo mengine, afya na mambo kama yale. Kwa hiyo imekuwa ni kama biashara. Lazima tufikirie, Mwanahamisi, kwamba tutafanyaje ili shule zetu zisiwe vituo vya kibiashara za kuendeleza maslahi ya kibinafsi. Kuhusiana na njia mbadala, CBC inapendekeza na uliona mtihani wa kwanza kwamba baadhi ya alama ambazo zitaishia kumfanya mwanafunzi kuingia katika awamu nyingine zitatoka kwa mitihani hii ambayo inafanywa katika kila shule kwa kawaida, na kuna ule mtihani wa kitaifa. Kwa hiyo zitajumuishwa zote. Je, mbinu hii itafanya wanafunzi, wazazi na watu wengine kuacha kuweka mzigo mzito kwa wanafunzi na walimu na shule? Mimi sifikiri kwa sasa itafanya hivyo, kwa sababu lazima tuweze kutayarisha mbinu na njia mbadala za kuhakikisha kwamba iwapo mwanafunzi amefikia shule ya msingi na akaachia labda kiwango cha 6 au kiwango cha 5, ni njia zipi zilizopo ambazo zitamsaidia kuendeleza vipawa ambavyo anavyo kuhusiana na ujenzi, kuhusiana na useremala, kuhusiana na njia nyingine. Zipo. Kama hazipo, basi ni tatizo. Pili, mtazamo ambao tunao ni hasi kuhusiana na seremala, kuhusiana na mafundi wengine. Ila hali sasa hivi ukiuliza Wakenya, watakwambia mimi nikitafuta seremala ambaye ni mzuri inanichukua muda mrefu, kufanya
Na wale wazuri nao pia wana gharama, maanake wanajua wanatafutwa
na ni wachache. Inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo lazima tuweze, serikali ianzishe mchakato wa mjadala, ni njia zipi ambazo tutatumia ili kuhakikisha kwamba elimu sio kupata A tu, lakini elimu ni njia nyingi za kuhakikisha kwamba wote ambao wana vipawa tofauti vya darasani, vya seremala, wa mambo mafundi wa namna fulani mbalimbali, wote wanachangia katika kukua kwa taifa letu.
Sawa sawa, asante sana. Ni Profesa Hezron Mogambi huyu ambaye tumekuwa naye kuanzia wakati tulipokuwa tunaanza mada, na kulingana naye ametueleza vile alivyokuwa anamfahamu marehemu Profesa George Magoha. Wengi walimtambua kama mkakamavu, mchapakazi na mtu ambaye alikuwa akisema anatenda. Lakini kuna upande mwingine ambao wachache walimfahamu. Alikuwa mcheshi pia, na alikuwa ni mtu ambaye kama alivyotueleza profesa kwamba ni mtu ambaye mlikuwa mnaweza mkakaa mkaelewana na mkafurahi pamoja. Na mimi namaliza hapo kwa sasa, lakini nakuacha na picha na video tu mbili tatu ambazo zinamuonyesha Profesa Magoha kama mtu mwingine tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa ametambulika na wengine. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa heri.
And so I am going to explain to you the way I look. I know niko na sura mbaya, that's one. But having said so, my strength, first of all, comes from God and my firmness. Let me explain to you in simple English. Dr. Nancy Macharia had said They are coming to prepare schools for a possible reopening at whatever time. Which part of that English don't you understand?